Wimbo namba 126.
Atakuja kuhukumu na mawingu ya kutisha, kukusanya watu wake wakakae naye juu. Siku ile haijaja, dhambi ikizwe yote. Sasa tujitengeneze, leo siku ya wokovu.
Enyi watu wa Sayuni, tazama Bwana atakuja kuwaokoa mataifa, na katika furaha ya mioyo yenu Bwana atawasikizisha sauti yake ya utukufu. Wewe uchungaye Israeli, usikie; wewe umwongozaye Yusufu kama kundi. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ilivyokuwa mwanzo, ndivyo sasa na hata milele ni hivyo.
Enyi watu wa Sayuni, tazama Bwana atakuja kuwaokoa mataifa, na katika furaha ya mioyo yenu Bwana atawasikizisha sauti yake ya utukufu. Ndugu zanguni, tunakaribishwa katika ibada hii ya misa takatifu, na leo ni siku ya Bwana ya pili ya Majilio. Tunaongozwa na wazo kuu, neno la Mungu katika Agano la Kale. Neno la Mungu katika Agano la Kale. Tunaishi kwa neno la Mungu na tumealikwa kulitumainia neno la Mungu. Na Mungu aliambatana na ndugu zetu toka zama zile za Agano la Kale, alitumia neno kusema nao, alitumia neno kuwavusha toka mahali kwenda mahali, alitumia neno kupatana nao, na wao waliposikia neno wakalizingatia, waliishi kwa nguvu ya neno. Na sasa katika zama hizi za Agano Jipya, sisi tunaalikwa namna ile ile ya nguvu ya neno iliyotumika katika Agano la Kale, neno lile lile limeshuka kwetu Na ndiye Yesu Kristo, neno la Mungu. Tunapoendelea na wazo hili kuu, tumuombe sana Mungu kwa neno lake atuumbe kwa upya, kwa neno lake tutumie kama nguvu yetu ya toba, nguvu yetu ya kujiandaa kuelekea kumpokea Kristo Yesu katika maisha yetu. Na neno lake daima liwe taa na nuru ya miguu yetu. Tunapolitumainia neno, tunasimama kwa makusudi ya Mungu, maana makusudi ya Mungu yanadhihirika kwa njia ya neno lake. Tuanze ibada hii ya misa takatifu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, sasa tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo.
Naweka dhambi zangu Mwokozi juu yako, uzichukue zote ukaniweke huru. Ee Bwana, unioshe hatia zangu zote katika damu yako, alama sibakie.
Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, twaungama kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo, na kwa kutokutimiza yatupasayo. Twasikitika sana, twatubu. Kwa njia yake Yesu Kristo tusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako. Amen. Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote watubuo kwa kweli, akurehemuni, akusameheni dhambi zenu zote, akutieni nguvu, akuimarisheni katika wema wote, akufikisheni kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tusimame. Bwana akae nanyi. Tuombe. E Bwana, tunakusihi uiamshe mioyo yetu, tumfanyizie njia mwana wako pekee, ili nia zetu zisafishwe kwa kuja kwake, nasi tustahili kukutumikia. Kwa yeye Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Kanisa, tuketi kwa somo.
Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa Katika kitabu cha Isaya sura ya 64 kuanzia na aya ya kwanza. Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya sura ya 64 kuanzia na aya ya kwanza. Laiti ungepasua mbingu na kushuka, ili milima iteteme mbele zako. Kama vile moto uchomapo vichaka na moto uchemshapo maji, ili kuwajulisha adui zako jina lako, mataifa wakatetemeka mbele zako. Ulipofanya mambo ya kutisha tusiyoyatazamia, ulishuka, milima ikatetema mbele zako. Maana tangu zama za kale watu hawakusikia wala kufahamu kwa masikio, wala jicho halikuwa Mungu. Ila wewe utendapo mambo kwa ajili yake amngojaye. Wewe wamalaki yeye afurahiaye yaliyo haki na kuyatenda. Watu wale wakukumbukapo katika njia zako. Tazama, ulikuwa na hasira, nasi tulitenda dhambi. Tumekuwa katika mambo haya kwa muda mwingi. Nasi je, tutaokolewa? Kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotia unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondapo kama upepo uondoavyo. Tena hata alitiaye jina lako ajitahidie akushike, kwa kuwa umetuficha uso wako, nawe umetukomesha kwa njia ya maovu yetu. Ndiyo neno la Bwana. Sikilizeni neno la Mungu kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 15 kuanzia na aya ya 4. Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika waraka wa Paulo kwa Warumi sura ya 15 kuanzia na aya ya 4. Kwa kuwa yote yaliyotanguliwa kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Na Mungu mwenye saburi na faraja awajalie kunia mamoja ninyi kwa ninyi, kwa mfano wa Kristo Yesu, ili kwa moyo mmoja na kinywa kimoja mpate kumtukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo mkaribishane ninyi kwa ninyi, kama naye Kristo alivyotukaribisha, ili Mungu atukuzwe. Kwa maana nasema ya kwamba Kristo amefanyika mhudumu wa agano la kutahiriwa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kweli ya Mungu, kusudi azithibitishe ahadi walizopewa baba zetu. Tena ili mataifa wamtukuze Mungu kwa ajili ya rehema zake, kama ilivyoandikwa. Kwa hiyo nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Na tena anena, furahini mataifa pamoja na watu wake. Na tena, enyi mataifa yote, msifuni Bwana, enyi watu wote, muhimidini. Na tena Isaya anena, litakuwapo shina la Yese, naye aondokeaye kuwatawala mataifa. Ndiye mataifa watakayemtumainia. Basi Mungu wa tumaini na wajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Ndiyo neno la Bwana.
Tusimame tuimbe wimbo namba 403 kabla ya Injili.
Tusimame tuimbe wimbo namba 403 kabla ya Injili. Tusimame tuimbe wimbo namba 403 kabla ya Injili.
Beti wa mwisho. Bwana.
Toka Sayuni, ukamilifu wa uzuri Mungu amemlilia. Nikusanyieni watawa wangu waliofanya agano nami na dhabihu. Haleluya. Unificha mkononi mwake, pengine kuna taabu yani sogea kwake, naijua si hasirani ya mapenzi yake. Baba unificha, ficha, adui
Hatanipata.
Yesu
Unificha,
unificha, Adui wakini udhi nami nikisumbuka, Mungu ata vigeuza vyote viwe baraka. Ye Baba unificha. Imba kama maombi, usiimbe kama wimbo. Ficha adui, ndiyo Bwana tani bata Yesu unificha, unificha mkononi mwake. Niishipo, niishipo duniani tufani daima, anilinda, anilinda rohoni nitakasa. Ye Bwana unificha. Mwambie Bwana nifiche. Yesu. Adui, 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 pata Yesu unificha, unificha mkononi. Imba tena, unificha Yesu, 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 adui, adui, tani pata unificha, unificha mkononi mwako. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa maana wewe ndio unayetuficha, tunalindwa kwenye uvuli wako. Sante kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa. Sante kwa ajili ya mama huyu, sante kwa ajili ya baba huyu, sante kwa ajili ya familia yake. Umetuficha Bwana mwaka mzima. Hatimaye leo ni tarehe nzuri, tarehe 7 ya mwezi wa 12. Umetulinda mwezi wa kwanza, umetulinda mwezi wa pili, umetulinda mwezi wa tatu, wa nne umetulinda, wa tano hukutuacha, umetulinda pia, wa sita tumekuona ukitutetea, ukitupigania, wa saba tumeuona mkono wako, ule mwezi wa 8 tumeuona mkono wako na wingu lako, mwezi wa 9 tumekuona, mwezi wa 10 tumeuona wema wako na fadhili zako. Yako mengi yalipita, lakini Mungu hakutuacha. Mwezi wa 11 ulikuja, Mungu umetutetea, umetupigania, umetulinda. Hatimaye ni mwezi daraja huu, mwezi wa 12, tunategemea kuvuka mwaka 2026. Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Tunakuja kwako asubuhi ya leo kukushukuru wewe Bwana uliyetutendea mwaka mzima, uliyetupigania mwaka mzima, uliyetutetea Bwana. Asante kwa maana ni Jumapili ya pekee ya kukushukuru wewe kwa kutuvusha na kututetea katika mengi. Asante kwa ajili ya kanisa hili, asante kwa ajili ya wazee wa kanisa, asante kwa ajili ya Tayo, asante kwa ajili ya Umaki, asante kwa ajili ya Ubaki, asante kwa ajili ya fellowship, asante kwa ajili ya makundi yote. Baba, umetutetea, umetupigania. Yako magumu yalikuja, lakini Bwana hukutuacha. Yako mengi mapito tumeyapitia kama wanadamu, lakini Mungu hakutuacha, ulituficha, ulitutetea. Ndio maana tunakuja kwako siku ya leo kama kanisa kukuambia Mungu asante, hivi tulivyotendewa ni kwa wema wako na fadhili zako. Asante Mungu wetu na Baba yetu, tunapenda kusikia neno likatufae, likatujenge, likatuimarishe, tukainuke, tukakujue na kukufahamu. Unaweza ukampigia Yesu makofi ukimwambia asante kwa ajili ya mengi ambayo ameyatenda kwako. Mpigie Yesu tu makofi. Ongeza makofi tena kwa Yesu wetu. Ungeongeza makofi na vigeregere tena, kwa maana ndo tunamaliza mwaka. Ongeza makofi tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi unaweza ukaketi kwenye kiti chako. Tunamshukuru Mungu sana kwa wema wake na fadhili zake, ametupigania. Mwambie jirani yako umepiganiwa na Bwana. Aliye jirani yako mwambie tu umepiganiwa na Bwana, rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ni Jumapili ya pekee ambayo kwa kama kanisa nadhani Tunakuwa na ibada ya shukrani. Kwa mwaka huu inaweza kuwa ni ibada ya kumshukuru Mungu kwa mwaka huu, si ndio hivyo jamani eh? Kwa mwaka ujao naamini ibada nyingine ya shukrani itakuwa mwezi wa kwanza. Kwa tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante katika matendo makuu aliyotutendea. Moja ujumbe ambao Mungu alinipa, nataka niseme na wewe, ni nguvu iliyopo katika kumshukuru Mungu. Sema nguvu iliyopo katika kumshukuru Mungu. Tunapozungumza nguvu iliyopo katika kumshukuru Mungu, kwenye eneo la shukrani, kwenye eneo ambalo tunapokuja mbele za Mungu na kumshukuru, kuna nguvu kubwa sana. Yako maandiko mengi ambayo yanaelezea nguvu iliyopo katika kumshukuru Mungu. Moja andiko ambalo nalipenda, ukisoma kile kitabu cha Nyakati wa Pili sura ile ya 20, ule mstari wa 21 na 22, maandiko yanasema waimbaji waliposimama wakachukua zamu zao wakaanza kumsifu na kumshukuru Mungu. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu akashuka mahali pale, pakajawa na wingu, pakajawa na nguvu za Mungu. Kwa hiyo kumbe Mungu anapenda sana shukrani. Tunapomshukuru Mungu, Mungu anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kumshukuru Mungu ni nini? Ama kushukuru ni nini? Kushukuru ni hali ambayo anaionyesha mtu kuridhika na kitu kile alichotendewa. Shukrani siku zote inaambatana na ishara na unyenyekevu na utii na kukiheshimu kile kitu ambacho mtu amekutendea. Kibinadamu tu kawaida, unapompa mtu kitu akikwambia na kushukuru, asante, lile neno tu linakupa hamasa, kesho msaidie tena mtu huyo, si ndio hivyo jamani eh? Lakini unaoneje mtu umempa shilingi 5,000 alafu anakuambia 5,000 ndo kitu gani bwana, ungenipa hata 10,000. Huyo mtu bila shaka kesho utashindwa hata kumsaidia. Lakini akionyesha ile 5,000 umempa na akakwambia asante, lile neno asante linakuhamasisha kesho ukipata chochote umpelekee. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa baba wenzangu na mimi, unapochukua kanga ya 5,000 sio 10,000 ukampelekea mke wako, alafu akamwambia mume wangu nakushukuru sana, kesho ukipita huko ukiona dera unamnunulia tena, si ndio hivyo jamani? Lakini unaoneje kile kanga ambao umempa, alafu anafika pale anakwambia ndo kanga gani? Kanga yenye nyepesi, alafu anaishika shika hivi. Mimi naamini hata kesho dera huwezi kumnunulia. Au mwisho wa siku anaonyesha kitendo kingine, anachukua ile ile kanga anaiweka pale mnapoingilia, anaifutia miguu. Bila shaka siku nyingine utaogopa kumletea kwamba yamkini atakizarau. Hivyo hivyo hata watoto unamletea zawadi alafu anakuambia mama, kizawadi gani hiki? Bila shaka kama mzazi utakosa ujasiri wa kumnunulia siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mtoto huyo huyo, ile zawadi ambayo umempa, akionyesha moyo wa shukrani, hata kesho pia utahamasika kununua. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote kama nilivyokuambia, moyo wa shukrani unaambatana na ishara. Haleluya. Siku moja nilitoa mfano hapa nikasema kuna watu ambao wanapopewa kitu kwa kijijini kule, huku mjini naona kama vimepotea potea, sijui, labda utamuuliza jirani yako, mwambie ushai kuviona hivyo vitu. Lakini kwa kijijini mimi nishaona mtu anapoletewa kitu, hususani kama baba au mwanaume, nazungumzia kwa upande wa huko vijijini kwetu, kwa sijui kwenu kabila lenu, anapoletewa kitu hata kwa kupokea kwa kupiga goti, asante. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno anaposema asante likiambatana na goti, kiukweli mimi ninayetoa yani nasikia furaha. Na ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Asante inaambatana na ishara, asante inaambatana na matendo. Tunaposema tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu kutokana na matendo aliyotutendea, kwamba Mungu asante. Mimi kuna wengi ambao walikuwepo wenye umri kama wangu, wenye mazingira kama yangu, wengine hawapo duniani, lakini mimi Mungu umenipa neema. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu walilazwa hospitalini hawakurudi, lakini mimi nimerudi. Kwa nakushukuru. Unaposema yale maneno kwenye ulimwengu wa roho, unampa hamasa Mungu aendelee kukutendea vile alivyokutendea. Jamani, haleluya. Kwa tunaposema shukrani, shukrani ni ishara ambayo inaambatana na vitendo katika kile ambacho umetendewa.
Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu Na kwa wokovu wetu akatwaa mwili kwa uweza wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu, Katholiko na Apostoliko. Twakiri ubatizo mmoja wa kuondolea dhambi. Twatazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen.
Mungu Baba, ulibariki kanisa lako takatifu. Uwajalie Wakristo wote umoja na amani. Mbariki rais wetu na wenye mamlaka chini yake. Umbariki askofu wetu na wakuu wote wa kanisa. Uwabariki mapadre wote na walimu wetu. Wajalie Wakristo wote wazidi kukupenda. Uwafariji wenye shida na taabu. Uwaponye wagonjwa wetu. Uwajalie waliokosa walete toba. Utubariki sisi na kazi zetu zote. Uwabariki wote unaowaitia huduma yako. Uvute wengi waitamani kazi ya huduma yako. Waliofariki dunia uwape raha na amani.
Tutamke pamoja. Utujalie hayo Bwana, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Bwana akae nanyi. Fotorio. Je, hutaki kurudi na kutuhuisha watu wako wakufurahie? E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako.
Mungu sawa, kikombe chako cha Afrika. Wajue pendo lako.
Bwana akae nanyi. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uziridhie sala zetu za unyenyekevu pamoja na sadaka yetu. Utusaidie kwa uweza wako, kwa maana hatuna chochote cha kukupendeza. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyu Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Amani ya Bwana ikae nanyi daima. Pungiane mikono amkio la amani. Daima milele na milele. Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndiyo wajibu wetu, ni haki tena ni faradhi na furaha kwetu kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako Na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kuutwaa utu wetu, ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wako. Na kwa yeye utafanya yote kuwa mapya, watu wako waone maajabu ya kuja kwake, maana anakuja kwa nguvu na utukufu kuhukumu ulimwengu. E Baba, twakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatufahamisha ya kwamba umetutia muhuri katika ubatizo, tuwe wako ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni twakutukuza na kukusifu daima tukisema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na wewe Bwana uliye juu, iwe mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana. Utukufu na wewe e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru na kutukuza akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula, akitwaa kikombe, akashukuru, akibariki, akawapa wanafunzi wake akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ee Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia.
Kufa kwake, kufufuka kwake, kurudi kwake, utukufu na.
Utukufu na wewe Bwana.
Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho alioagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake aliyodhabihu timilifu, aliyoitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambako anatuombea daima, nasi twatazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi, tujazwe Roho wako Mtakatifu, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo nalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake yeye, iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu.
Baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele.
Tuombe kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha, nasi tunathubutu kusema: Baba yetu jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni.
uliye mbinguni,
Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosa, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu ichukuae dhambi ya ulimwengu, turehemu. Mwana kondoo wa Mungu ichukuae dhambi ya ulimwengu, tupe amani yako. Mkate huu tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo.
Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu
Mwili mmoja, kwa maana sote tupokea sehemu
mmoja.
Bwana mwenye rehema, tustahili kuikaribia hii meza yako na kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu. Hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana usiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo, e Bwana wa neema, tujalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen. Ndugu zanguni, na tukaribie kwa imani Tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyoutoa na kuinywa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee yeye mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili wa Kristo ukulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Damu ya Kristo ikulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Wakati wa ushirika mtakatifu tutaimba wimbo namba 334. Wakati wa ushirika mtakatifu tutaimba wimbo namba 334.
Nenda tu ukae.
E Yerusalemu, angalia masharikini, utazame furaha ikujiayo ikitoka kwa Mungu. Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Tuombe. Furahini katika E Bwana, tumeshiba chakula hiki cha rohoni. Tunakuomba utufundishe kudharau ya kidunia na kupenda ya mbinguni, kwa maana tumekipokea katika siri hii, uishie na kumiliki pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Shukuru Mungu. E nafsi yangu muhimidi Bwana. E nafsi yangu muhimidi Bwana. Akusamehe maovu yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, aushibisha mema uzee wako. Muhimidini Bwana enyi matendo yake yote mahali pote pa milki yake. Tukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa na hata milele ni hivyo.
Mwenyezi Mungu, shukuru kwa kuwa umetulisha mwili wa mwana wako. Katika yeye twakutolea nafsi zetu, roho zetu na miili yetu. Tutume kwa nguvu za Roho Mtakatifu tuishi na kufanya kazi kwa sifa na utukufu wako. Amen. Bwana akae nanyi. Bwana wabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana wainulie uso wake na kuwapa amani. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Tumuhimidi Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wetu wa mwisho wakati wa kumaliza ibada tutaimba wimbo namba 500. Wimbo wetu wa mwisho wakati wa kumaliza ibada tutaimba wimbo namba 500.
Ufalme wako uje, e Kristo utawale, uvunje magogo, uipunguze dhambi. Amani iko wapi? Utakatifu, upendo na chuki na ukali zitatoweka lini?
Beti wa mwisho, beti wa mwisho.